Yes, mambo vipi? Niko pia na mgombea wa Kigoma mjini. Huyu ni Revocatus Chipando. Huyu ni Baba Levo maarufu kwa jina hilo, ambaye kila mmoja anajua kabisa anategemea kuweza kugombea katika bana jimbo la Kigoma mjini. Watu wanaendelea kusubiri majina, je, jina litatoka kama mgombea au namna gani vipi, jina litakatwa? Unajua wajumbe na wenyewe sometimes wanakuwa bana sio watu wazuri. Kwenye masuala mazima ya siasa bana tuweke kando. Naye pia amekuwa ni moja kati ya watu pia ambao wameweza kuongelea swala la Billnass pamoja na Nay wa Mitego ambalo limekwisha kuweza kutokea siku za hivi karibuni, masaa machache tu ambayo ameweza kutokea. Interview hiyo imesambaa. Nay wa Mitego ameweza kumjibu bwana Billnass na kusema kwamba wewe ni mwizi. Sakata ni lile lile ya kwamba Billnass inasemekana kwamba aliweza kuchukua 150,000 ya photographer wake ambaye pia alikuwa anafanya kazi na Nay wa Mitego. Siku amefanya kazi basi na Billnass akaamua kupita nayo na vitu kibao kwa sababu ya lift tu, kwa sababu mshikaji lengo lake lilikuwa ni kupanda bodaboda. So Baba Levo naye ameweza kuongelea issue hii hapa kwa upande wake, yeye amelionea kwa upande mwingine, na yeye sasa amesema kwamba namshangaa sana Nay kumponda Nenga wakati yeye ndio anaongoza kwa umario, yani akimaanisha masuala zima ya kulialia. Alikuwaga anapigwa mpaka vibao na Siwema. Please Nay mwache Nenga kabisa. So kila mmoja amekuwa mtu ana connect dot za Nay wa Mitego Siwema, Nay wa Mitego Siwema, kupigwa vibao kufua blouse, kupiga vibao kufua blouse. So mpaka hapa sasa watu wengi wanazidi kuamini kwamba ni kweli kwamba Nay wa Mitego pia alishawahi kufua blouse za Siwema, lakini pia alishawahi kuweza kunyanyasika, ikimaanisha kwenye swala zima la kupigwa, lakini pia swala zima la kulelewa. Kwa mujibu wa Baba Levo, Mwijaku pia na yeye alishawahi kusema hivyo kwamba Nay wa Mitego alikuwa analelewa. So show zake za Chaka tu Chaka kwa sasa hivi Nay wa Mitego amekuwa akizunguka zunguka katika mikoa tofauti tofauti. Tunaona akiwa na B2K pia, moja kati ya wasanii pia ambao wanaonekana kuna time huwa wana bond sana, lakini pia wanafanya vitu tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti. Na wasanii hawa wengi sana wameweza kumshauri kwamba Nay wa Mitego, hebu bana wewe bana endelea tu kufanya mambo yako huko, endelea kufanya show zako za Chaka tu Chaka, Nenga muache kabisa. Na Baba Levo mwenyewe amefunguka kabisa kwamba haumwezi Nenga kwa kitu chochote, sio kwa pesa, sio kwa nini, sio kwa kila kitu. Laki moja na nusu kweli ni ya kuweza kumsumbua mtu, na wasanii tunajua wakubwa kama hawa, au ilikuwa ni lengo tu la kuweza kumdhalilisha Billnass au vitu vingine kibao ambavyo vinakuwa vinaweza kuendelea. So Baba Levo naye ameweza kustick kwenye hili hapa na aweze kuongelea kabisa kwamba Nay wa Mitego bana, achana na huyu mtu kwa sababu wewe Siwema pia aliweza kukushinda, alikulea, alikuwa anakupiga, blouse umefua na vitu kibao vikaweza kuendelea. Yapi maoni yako kuhusiana na masakata haya ambayo yameweza kuendelea baina ya wote, huku Mwijaku, huku Baba Levo, huku Nay wa Mitego, huku Billnass, huku Nandy, kila mmoja amekuwa anaendelea kudrop comment yake, lakini pia kuongea kitu tofauti tofauti. Endapo msanii mwingine atakuja kuongea kuhusiana na swala hili, basi tutaendelea kukupatia update zote kutokea hapa hapa Sawa Sawa Digital. Labda kama naye Billnass atakuja kumjibu tena Nay wa Mitego, mimi na wewe tutakuwa tunakuwa bamba bamba. Endelea kutufuatilia, lakini pia kusubscribe channel yetu, utakuwa umetisha kinoma noma. Take love for this. Ciao.